Walifikiria hatutafika, walitarajia kutumaliza, walipanga mipango ili tuangamie.
Neema ya Mungu imetufanya tuonekane hekaluni mwake zaidi kuja kugawanya neno lake. Tayari tumeabudu, tumesifu, ile mili tumeilipa. Inabakia kwetu ni kulisha sasa moyo yetu na neno la Mungu. Hata basi bila kugawa, kuna lazima wasomaji wawili. Karibu wasomaji wangu. Wainjilisti karibu. Tunasoma kwanza Wafalme wa Kwanza sura yake 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha mwingine anaanza ile ile Wafalme wa Kwanza ile ni sura kuanzia mstari wa 17 na kuendelea, nitakwambia kwenye tamalizia. Na mwingine atasoma Zaburi ya 32 na mstari wa 10. Karibu msomaji.
Wafalme wa Kwanza 21 1 hadi 4.
21. Ndio. Ndio baba. Karibu.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Tusimame kwa kuheshimu neno.
Ndio.
Ikawa baada ya hayo, Naboti Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria.
Ndio.
Ahabu akasema na Naboti akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake.
Ndio.
Naboti akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboti Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Amen.
Amen. Karibu msomaji wa pili.
Tuketi.
Wafalme wa Kwanza
21 kuanzia pale mstari wa 17 tutasoma
17 tunasoma:
Ndio baba.
na neno la Bwana lilifikia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke kukatana na Ahabu mfalme wa Israeli anayekaa katika Samaria. Yuko katika shamba la mizabibu, na Naboti pahali alipokwenda kulitwaa. 19 nasema, umwambie ukisema, Bwana anasema hivi, umeua nawe umekwisha kutwaa. Nawe utamwambia kusema, Bwana anasema hivi, pahali imbwa waliporamba damu ya Naboti, pale pale imbwa wataramba damu yako, ndiyo damu yako.
Ndio. Ndio.
Na Ahabu alimwambia Eliya, umeniona wewe adui yangu?
Ndio.
Akajibu, nimekuona, kwa sababu umejiuza mwenyewe kutenda yaliyo mabaya kwa macho ya Bwana. Tazama, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa, na nitakatia mbali toka Ahabu kila mume mfungwa na mfungulifu katika Israeli. Nami nitafanya nyumba yako kuwa kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya machukizo ambayo ulinichukiza nayo, hata kunikasirikisha kwa kukosesha Israeli. Amen.
Amen. Karibu msomaji wa tatu tusomee Zaburi ya 32 mstari wa 10.
Tunasoma
Karibu baba.
Zaburi ya 32 na mstari wa 10.
Ndio, ule mmoja tu.
Neno la Mungu linasema hivi: naye mtu mwovu ana Mapigo mengi, bali amtumainiaye Bwana fadhili zitamzunguka.
Ndio.
Amen.
Mungu Baba yetu, kwa jina lako takatifu tunasimama mbele za uso wako siku ya leo katika umilele wako ulijua makusudi yako kaitimiza, tukutane wote chini ya msalaba ili tusikie neno ambalo umetuma kwetu, hata lipate nafasi ndani ya mioyo yetu. Walioumia uwagange, waliokata tamaa wahimize tena, waliochoka washikilie mkono katika jina la Yesu Kristo. Kupitia neno la asubuhi ya leo, mioyo ambao haina tumaini, tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Karmeli ya asubuhi ya leo. Tumehitaji Roho Mtakatifu atawale mahali hapa zaidi, aingize neno hili ndani ya moyo kila mmoja wetu. Tusitoke hapa ukame, lakini tuondoke tunajazwa zaidi, kujazwa Roho Mtakatifu. Neema hii tunaiomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Karmeli, shalom. Shalom watoto wa Mungu. Si lugha mpya, ila ni kutakiana amani tu. Ni kweli kwa kipindi ambacho tunaishi, naomba Mungu atupatie amani. Amani ya kweli haiko ya kununua, haiko ya kutafuta, lakini ilianzia msalabani. Yesu akasema yote imekwisha, mateso imekwisha, vilio imekwisha, manunguniko imekwisha, taabu imekwisha. Ni kusema katika Yesu tuna ushindaji na zaidi ya kushinda. Matatizo na shida yetu tukaitoa, tunampatia hayo. Mwimbaji anatuambia asubuhi ya leo kwamba aseye ni mfinansi. Tunaweza kuona tushakuwa deforme, anatupatia forme nyingine. Mtu anatembea sana anakunjama sana ndondozo, baadaye hawezi kujua ile. Mtu anakunjama hana forme, lakini Mungu anapanaka forme. Pengine anaweza kuona lakini haustahili, lakini kwa wengine wanaona kama wewe ndio unastahili. Ndivyo Mungu anakuwaka. Tunaweza kuonekana ya kwamba hatutoshe, lakini Mungu akitaka kukutafuta na kutosha kule, anakusogeza. Biblia inasema kwamba anakuketisha karibu na wafalme. Hakuna mwingine anaweza kufanya hivi. Baba yako haiko hata de quartier, haiko hata nyumba mbili, nani atakusogeza nani? Lakini Mungu yeye tangu milele wake alikujuaka. Biblia yangu inasema kwamba na haujaumbiwa alikujua. Ulizo mbele haujaumbiwa ulikuwa wapi? Acha tusome tuingie mwenendo letu la asubuhi ya leo. Sitakawia sana. Biblia yangu inasema ya kwamba katika Israeli ikatokea mfalme mmoja jina yake Ahabu. Bahati mbaya au mzuri, akaenda kuoa mama mmoja jina yake Jezebeli. Sisikia kile majina mlipatia watoto. Maana yake nini? Maana yake nini? Haiko jina mbaya. Waisraeli jina yote inaanza na Ash ama Y. Maana yake ni Yawe. Maana kwa jina ya Mungu iko mwayo. Yezebeli. Ile Y ile inahakikisha umoja wa wapendwa wa Mungu. Vile majina mapana pana ovyo ovyo. Haleluya. Mnisikie, sitakawia. Nasema mafupi tu. Kisha tunaanza Roho Mtakatifu na tafsiri. Sana tafsiri, atatafsiri. Huyu mama akapata bahati haya mbaya au nzuri sijui, Mungu yeye anajua. Lakini kuna mengine Mungu anaachilia kama mabaya itupate kusudi iwe position yetu. Ndiyo, ukatae uitike itakupata. Enda kupatwa na mabaya ni moja ya kuhakikisha kwamba unasimama kuona kama unaishinda. Mabaya haifiki tu kuangamize, tu kutese, tu kutosha karibu na neema, lakini tu hakikishe imani yako katika Yesu Kristo. Hata ikupate Mungu atakuinua Jehanamu hapa ni wajaenda mbinguni. Anatuambia kama mbinguni kuna njia mbili. Aseme ni mbinguni ndio njia mbili iko. Ni kweli? Maana jehanamu iko mbinguni. Wakati mwingine tuko tunapanda ngazi ya imani inatusaidia. Mimi siamini kama njia ya jehanamu iko mbinguni. Ulishasikia maneno? Njia ya jehanamu iko tofauti na njia ya mbinguni. Biblia yako inasema kwamba ase Yesu akasimama akanaambia watoto wake waliotenda mema wapite kuume. Aseme na wale wenye hawastahili wapite kushoto, watenda mabaya. Sasa Biblia yangu hainiambie kama ile njia ya kwenda motoni iko mbinguni. Haiko kule. Ile ni mawazo yetu tu. Sisi tulipata injili yenye haifunguliki, yenye watu hawakuwa na nia ya kutuelekeza njia ya kwenda mbinguni. Kwa upungufu wa mawazo yetu wakatuelezea vitu tusikie. Wainjilisti, ni kweli mimi nasema? Biblia yangu inasema ya kwamba kabila, heri wenye moyo safi. Haleluya! Heri wenye moyo safi. Ndio condition moja tu ya kuona Mungu. Tupate watu wenye moyo safi, wenye wanataka mfalme mzima anapanda juu ya nyumba. Anaangalia pembeni. Kumbe macho yake kaenda kuona shamba ya huyu mwenye aliachiwa na wazazi wake. Aliachiwa na wazazi, ndio urithi mwenye iko nayo tu. Biblia yangu inasema ya kwamba huyu mfalme roho yake ikasononeka. Shetani akamwingilia. Ndio maana nilisema attention na macho. Macho yako yote inaangalia cha mzuri. Zaidi cha mbaya macho yanaingia mara mbili mara tatu. Ukatupa choo pale nje. Sasa kutoka huko kanisa. Mtu alikuwa anaangalia na naenda tena anaangalia. Choo ni cha mbaya. Biblia yangu inasema ya kwamba alikuwa juu, akapiga macho akaona pembeni ya nyumba yake kuna kashamba. Sijui kama ilikuwa mbegu gani, lakini macho yake ikaitamani. Moyoni mwake shetani akaanza kumfundisha kama hivi hapa ni kwako na hii shamba ilikuwa karibu na wewe, kama ungegeuza hii iwe bustani ya pembeni ya nyumba yako. Sawa, wageni walikuwa wanafika wanaangalia mimea yenyewe iko mule, kwa mfalme iwavutie. Na shetani akaanza kuumba vitu ndani ya moyo wake, kwanza kumuonesha kwamba hii itakupatia heshima. Ule mwanamke anafanya kazi leo anafanikiwa mwenyewe iko kwa sababu Mungu alitaka afanikiwe mule. Unawaza sasa kwa kwako na mimi namkamata. Namkamata mimi kwa nitumike, hata kutumikia. Haiko baraka zako wala haiko bahati yako ndio yake mwenyewe iko. Na unaweza kumtosha mule kesho unapatia mali yote naomba. Hii ni kweli tumeiona na tumeisikia mara nyingi. Wahanga wanasema si bahati ya kuwa sio mdomo. Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme akushika akaita Naboti, akamuuliza hizi habari. Hii shamba iliyo karibu na kwangu, nilitaka kukununulia hayo iwe shamba yangu ya mboga, iwe jardin. Au kama hautaki, nikupatie ingine iliyo mzuri zaidi kuliko hii. Mwizi maescrow makanisa, watu wanaonyesha wengine watapatia faida, unipatie samba labda nakulishia saa 20. So ukamata ile 20 kwanza wewe, njoo unatafuta ingine tangu ya pesa mali ya watu. Haya nataka yako 20 tu. Kusudi ukamate isaa ya watu mnaogope, mdanganye na hii mmeingiza makanisa. Mungu atusaidie, atuepushe, atuondolee hali ya kipindite, roho ya kujipenda, mengi nakuongezea wewe tu, wewe tu. Na mwanamke mzuri ni wewe, nyumba ya mzuri ni wewe, gari ya mzuri ni wewe, chakula ya mzuri ni wewe. Utaendaka na hili wapi? Wapi? Mwende mwangalie ndio analala Uhuru State. Analala haendaki na kitu. Ananyoroka mule hajui siku atasimama pale. Wakati ingine saa watu wa Mungu tujikaze kupanda ngazi na kuona ya kwamba tuko dunia sisi wa dunia. Siku moja tutakaa hivi tutaacha dunia. Mungu mapesa mapenzi wala tutauacha. Mtu anajitesa, anafanya kile kiwezekana kusudi afikie naye kiwango fulani. Lakini unajitesa leo, kesho itabakia. Ukatale, uitike, itabakia. Unipige mawe, unichukie, kesho itabakia. Na siku tutakutana ng'ambo ya Inasema ya kwamba huyu mwongo, huyu mwizi akaingilia huyu maskini mwenye alikuwa na shamba moja tu, akampropose, ndakupatia ingine ya mzuri ya kabambi kuliko hii, so bakia na ile yako, bakia na ile yako ya mzuri, si mimi nataka yako ya mbaya. Watu wanatengana kwa maneno kusudi ya kuumiza, kesho kuangushe, utajikuta cash. Nilisikia habari ya mtu mmoja, mtu mmoja haiko hapo, sikutaje, anaenda kutongoza mke wa mume fulani, mke wa watoto watatu. Anaambia mie kisu naliona hivi, nakosaka tu mwanamke kunisaidia, si mara moja au mara pili, nilipatia yule mwanamke mali na amezimaliza. Sasa mimi ndio kiwelewele, niko nasema hivi wapi? Niko na drage, niko natia lini kule nje. Mke wa watu maskini hajua lenye liko. Baba anamdetruire, anamchafua, anamwonyesha kama hafai, ni mdhaifu, hana akili, hana nguvu, hajui tafuta. Kisha anamwongezea, anamwambia hivi, nikapata mwanamke sawa wewe, naweza kufanya zaidi, na kwanza tuwezi ishia hapa. Mbele ya miaka 3 tunaweza kuhamia kuvile, na hata ishia hapa tutaenda hata Ulaya. Huyu mama kiwelewele, pumbavu mwenye hana akili, akajika katika na kulongoza maneno ya bure bure, na kesho anajikuta na kuwa mke wa ule baba. Hatutaendaka sasa. So nipatie sasa mali nianze churuza. So nipatie sasa nyumba hiyo nipatie na ndio vitu ile nilitaka tulizana tu. Tungoe tuombe Mungu. Mungu anataka kusikia pande zote ndio unafanya. Wako unapata ratio ya 5000 francs. Lakini kwa kahawa unapata 25 uko fu. Zaidi tena ya fu. Uko zaidi ya fu maana uko nani? Haleluya. Hii maneno ni ya majuto. Wakati unasikia na tunasoma mambo sawa haya, sawa una medite. Soma kama kutafakari na kuingia ndani kabisa. Utakuta wakati mwingine hakuna haki ya kuishi sisi. Mtu sawa hapaswi ishi, utaishi aye. Utaishi aye, utaishi aye. Kila wakati mimi nasema tena, mimi naihubiria leo na uisulinie moyo wako. Mungu hawamtobolaki. Mungu haiko duru. Hatatia mali yake kwenye anajua hatafaidika. Utazunguka na kuomba, utakuja kwa mkenge kila siku hapa na mahitaji. Mungu ametupatia neema hii siku tuna vijana ambao wanatusaidia kwa huduma hapa. Utapasula kwa kule. Wakati anaona nia na mawazo yako hamna faida yake, Mungu hata kujilia. Utateseka, utasumbuka, utachukua somako na mafungo ya bure. Lakini wakati Mungu anaona mwa ile yenye uko Mungu hata entier ya faida yake, mara moja atakaribia na kio kujibia. Wale ambao tulikuwa nao kwa hii juma siku tatu, walinipatia hadithi ya kuhubiri kipindi ya magharibi ya kanisani. Nizungumzie hizi habari kwa urefu. Bandugu, Mungu hajali majira. Mungu hangaikake, hata niende mbali, Mungu hangaike juu vita iko sasa kubariki. Huko wenyewe niko naoa. Huko wenyewe niko naoa walipata mali juzi. Na huko wenyewe watafanya maresi vile kesho. Huko wenyewe waliuza manyumba. Magari siku tatoa vitu iko natoka Dubai. Vitu inapita hapa. Wewe ndio hauna tu, lakini Mungu anafanyaka vile anataka kwa anataka kwa wakati anataka. Hajali majira kwa sababu iko souverain. Hajali mipaka, hajali. Shamba ya mboga nitakupatia ingine iliyo bora zaidi kuliko ile. Biblia yangu inasema ya kwamba huyu Naboti akakataa. Akasema siwezi. Akakumbuka baba kutuachia vitu viwili, na inawezekana mimi ndio héritier wa jamaa yetu. Kitu kimoja baba alikuwa nacho ni shamba, na ile shamba ndio alituachia sasa vile urithi. Nitawezaje? Bandugu yangu watanisikia aye bahéritier wenyewe wanawachiaka vitu vyenyewe wenyewe, wanaacha kwa niaba ya jamaa. Leo hii mmeingiza wizi na kuko wengine wanaombea wazazi wao wakute mbio. Pia gari naye sasa niteke pale. Uteke ni kwako, bali ni kwa jamaa.
Basi. Na ni kweli kwa wengine wanalipia matike. Kuko wengine wanawaua, wengine wanawapanga, wengine wanawachinja, wengine wanawastaki wakiwa wamalizie maisha kabla ya wakati. Jinsi unavyokata maisha yako njoo vile vile na yako itakatiwaka. Jinsi unamtangulia, unaambia atangulie mbele, vile vile na wewe njia yenyewe haujui. Huyu Nabothi anaanza kwa mfalme, anamwambia mfalme bila complexe d'infériorité. Zamani wafalme hawakuwa mchezo, hata leo haiko mzaa. Haiko mzaa, wewe tie mapua pale ngambo masiku uone. Watakurudisha na nyingine na utajua kwa utakulia. Utakosa uulize nani useme na nani. Kwa watu yuko na matatizo humu ya kifamilia, ya kipesa, wanakosa wataenda ndaanzia wapi? Biblia inasema ya kwamba hakushika, akamwambia haiwezi kuwezekana. Hii ni shamba ambayo nilirithi kwa wazazi na siwezi kuiuzisha. Haleluya! Maisha ya imani ambayo tumepata kwa kazi ya Yesu msalabani ni maisha ambayo tumerithi bila nguvu zetu. Mimi shamba nilikuja kujikuta mimi nakuwa Mkristo. Sikujua nilianzaka sikujua niliingia kanisa lakini nikakuta nilishaingia bila kutaka. Sikutumiaka Yesu lettre d'adhésion. Sikumtumia kama na mimi nataka kuwa mambo wako. Lakini nikajikuta tu ninakuwa Mkristo, sijue. Hata leo kaniuliza sitakwambia nilikuwa kaye. Lakini kimiujiza Mungu anajitokezaka wakati ambao haujue, kwa sababu yeye ni Baba. Anakutosha huku sawa kinyo, anakutia. Kama niko Karmeli ya na mimi nikala kwa hili tu. Aye. Kunini yangu nguvu gani nilifanyaka? Wema gani nilifanyaka kusudi na mie? Kwetu lugha ya baba sema sasa kateba. Asema mtoto wa kateba. Na mimi kwa karibu ya watakatifu wa Mungu niko ndani mie. Kila mara mimi najiuliza kichwa yangu mimi na kama sikustahili isipokuwa kazi ya msalaba. Neema ambayo natafutaka inakokotaka, inasogeza. Haleluya. Biblia inasema kwamba huyu Naboti akatoka kaenda. Mfalme mzima. Biblia yangu inasema ya kwamba akaingia nyumbani mwake. Hakuishia kusalo. Kapitia mbao kuchumba. Hakusimama kuchumba. Haukala kiti ya kuchumba. Akalala kwa kitanda. Akageuza sura yake. Iko natuka kama ni kufa hivi nakosa hii shamba. Kama ni anakuuliza nifanye nini kusudi nipate hii shamba. Chaweza kukosha amani ya yeye. Kwa mtumishi, kwa mtumishi. Mtumishi gani ile mtu wa wivu? Mwenye hutaki kutosheka na gisi huko. Kama wewe ungali kule kwa kimbangu shamba, sikilizani kwanza. Mungu Yesu anajua. Na kibango sababu sasa utatangulia kufika mbinguni. Ni kweli? Ni kujifariji ile. Hey! Mungu anafanyaka vile anataka kwa anataka wakati anataka. Hivyo huyu mfalme akakasirika, akaingia chumbani, akakosa amani. Biblia yangu inasema kwamba hata jioni akakatala kula. Chakula cha kifalme anamletea, anamwambia tosha vile vyenu pale. Sitakula vile. Bibi yake anamuuliza, bwana, kuna jambo gani? Nini ulikutana nao mchana? Ulipata habari gani? Mfalme anakuwa na vitu vya mingi. Inaweza kuwa sasa ulisikia habari fasi fulani ambapo mambo yanaharibika wakati kunijibu, haupendi kunijibu. Lakini uniambie ni nini yaendeke. Nabothi akafungula lulu kinywa kama ulikuwa unapata hapa. Na akasema maovu yenyewe haina maana. Maneno yenyewe yakampendeza Mungu. Biblia inasema ya kwamba akamwambia mke wake Yezebeli. Na ndiye jina mzuri, Yezebeli. Nilikuwa hapa mchana. Nilikuwa natembea kule juu. Macho yangu kaenda kuanguka, nikaona pale pembeni kuko shamba moja. Hii shamba nikaitamani, nikaipenda sana. Sasa nikaita mwenyeji, nikamwambia juu ya hii shamba. Lakini anasema hawezi kunipatia. Tangu sasa alisema vile, hapa mimi nakosa amani, mimi nakosa furaha. Bangu utapata vitu vyote. Utapata hiki na hiki utapata. Hata utafanya nguvu gani? Siku moja nilisema hapa, niliotaka lubara mbele juu ya kubeba mizigo kwenda kwa mapori. Ni miaka 32 kwa sababu lubara. Si kwa sababu hatupataki tu tunaya kutafuta. Tunapataka kama Mungu anatukirimia.
Huko. Utamwacha unamtafutia kule kabakia hapa. Na alianza nyuma yako anaanza kumalimeti hapa. Sasa unarudia unakuta Aisha kuwa na kioski. Mungu akitaka kubariki hajali wakati na majira. Ndio maana hata nikwambie kusudi nimalize. Mimi nataka malizo siogope. Mungu hajali jinsi unajikumune. Unajitesa sana, unajinyima sana. Hangaike na ile kujinyima yako sana. Hangaike na ile kujitupa na kujisahau. Pengine utaona mtu anatoka beba likidisio ya vitu ya dolari 700. Lakini chakula anabeba ya ukulia munjia. Kakuchungu ya 20,000 francs. Ndio anatia msase, anatia mtumba na anaanza mwendo. Wewe mtu ya vitu ya $600. Kakuchungu. Mwambia mko. Siko natoa siri kitu na duana. Na mimi nilifanyaka ile. Hata nimalizie nikwambie ya kwamba roho ya mke wake ikasimama nikapanda roho juu ya roho ya mume wake. Akamwambia hivi huyu Yezebeli akamwambia mume wake, unahangaika na nini? Je, hii dunia yote, hii nchi yote kwa ile wakati haiko chini ya mkono wako? Kitu sawa hii unaweza itafuta na utaikosa eh. Yezebeli ndipo anasema ile maneno. Anamwambia mume wake, usiogope, wewe unatawala hapa kote, ndio utafanya hakuna matakatala. Na ile shamba kwa sababu kwa nguvu yako unaweza kuipata wewe mwanaume pumbavu. Mimi ndio ninaongeza Biblia sema hivi. Huku wanaume wenyewe hawana strategy. Na ukiwelewele mwanamke akamdanganya na akasikia. Japokuwa alikuwa mfalme lakini alikuwa na insuffisance za kufikiri. Mwanaume anawazaka mbele ya kutenda. Nilisema hivi. Sijui kama kwa kijiji cha ushirika ya kwanza. Kichwa kazi yake kufikiri. Shalom. Kichwa kazi yake kufikiri. Lakini kisha mafikiri unaiteremshia kwa moyo. Moyo ndio itadecide ufanye wala usifanye. Uende wala usiende. Hii choix libre Mungu alipatia kila mtu. Uko na uwezo wa kukataa wala kuitika. Lakini mwanaume kiwelewele kisha yeye kumwambia hivi, Biblia yangu haiseme kazi yake hata kitu. Ikaonekana kama kaitika proposition ya Yezebeli, anasema kwamba acha mimi nitakupatia ile shamba. Hajiulizi mwanamke atapata shamba njia gani? Mimi na wenzangu mwanaume tuliongea, ananikatalia njia gani mwanamke atapata hii shamba? Shalom. Wakati mwingine tuko na propose. Na unakuwa na akili sawa mwanaume. Unakuwa na akili sawa mwanaume, japokuwa na propose lakini ujiulize hivi mimi namwambia hivi. Umuulize mawazo yako ni nini? Kesho hata kuchonganisha na wazazi yako. Bwana marie. Mwanawaka mwili mwake roho. Shie wote. Mwana mama Jone. Unatosheka na ile tu. Consequence ya ile kile vichama ndani yake haukijui. Ni sharti sawa mnasema kwa wanaume. Fikiri. Kisha kufikiri njoo uaji. Usiende ovyo ovyo kesho. Magari yako watafika kwa mwako. Kama ulienda ovyo ovyo attention. Mama yako ndio kama mlozi wa kwanza. Unajua kama vile baba makao yako alionaka wengine washaniona. Kama wewe ungali karibisho yako kuko yako maana yake ungali na bahati. Wengine washaambia na binti yao hivi. Ule bwana wako tunaona saa kichwa yake haielewi. Mnaishi naye yule bwana wako sawa zake je? Ukatale kama haiko wewe lakini biko. Huko wanaume wengine wanachora pumbafu kwa kuko yao. Unaishi na ule ai mwanaume gani ule? Ya. Biblia yangu inasema ya kwamba mfalme inawezekana akatoka kukitanda akatia mguu juu ya ingine, wanamletea chakula, akaanza kula, na mwisho wake anangojea nini Jezebeli atafanya. Biblia yangu inasema kwamba haikukawia. Jezebeli akaanza kusuka, akapanga. Hakuna vitu viwili, hata kuuzia hayo kwa pesa, lakini inabakia Wafaransa wanasema kuachever. Amuua bila kutaka, bila kujua, kusudi anyang'anye hii shamba, na akaifanya kwa makusudi bwana yake apate furaha na amani. Baba ni kwa hatari sana, nataka T-shirt. Kesho dimanche baba chomo ya watu nikopesha, tumwambie ulikopesha. Ukasema kama haukupata, atakuua suwache. Wakati mwingine kubali tu ya Thompson ya 5000 francs. Pale ukopesha nyama ya watu ya 30,000 na haujui kwenye utaitosha. Mama mtaenda jehanamu kama Mungu akupatia akili ya kujua kugundua mitego ya shetani. Ile siku nakamata ile deni ya watu, gari na kugonga hapa. Kama toka kule ngambo pa kana kana kumatia mkichwa chini pale. Tunanyanyua tunaenda Karmeli. Mwenzetu kama anatoka tu kuemea njoo, risasi inamkamata anaanguka. Tumwambie anaenda mbinguni, aenda mbinguni. Anaenda kopesha nyama ya watu na hana kwenye atatosha franga. Anaenda jehanamu huyu. Kwa sababu hakuna matamlipia yeye nyuma akishakufa. Hata niongezee nikwambie, na madeni nyingi wako tunalipiwaka tulishakufa. Sijui. Ukompletee mwenyewe. Sijui. Sijui kama Mungu anaitikaga ile. Ulishinda kuilipa na kusema wazi wewe madeni. Sio wote tuko na madeni lakini sema. Itakusaidia kuwa na upatanisho pamoja na Mungu. Wakati unasema Mungu hatakuachilia na Mungu ataona ya kwamba ile siku nilipaswa kamata deni. Mie Mungu anasema mie Mungu sikumbarikie. Na nikoso nilikuwa nafanya. Hana acha watoto njala. Kama alifanya nini? Lakini iko na mawazo kesho atalipa. Mungu ananambia. Jezebeli anamaliza mission. Wanamuua Naboti. Juu ya nini? Shamba ya nani? Shamba ya urithi. Bandugu tulirithi. Vyote vile tuko nayo imani tuko nayo tulirithi. Hakuna kama forma tulilegea kusudi kwa Kristo. Tunatembea, tunashuka, tunaishi maisha ya Ukristo kwa sababu tulirithi kupitia kazi ya msalaba. Yesu alikubali kufa, akakubali aibu. Acha nizungumze niongezee ingine. Akakubali kufa kifo cha laana. Utasoma pale. Biblia inasema kwamba alainiwe anayetungikwa. Maana Yesu alainiwaka. Wainjilisti. Yesu alainiwaka. Ai, yeye alainiwaka tena atatukomboa ai. Mko anasema kweli, wakati ingine yenyewe niko tamko wengine nyinyi mnalisema kwa sababu nilijua pale juu ya kuingia kanisa. Yesu alibeba laana, ile laana yake akaibeba kusudi sisi tukombolewe. Tunakiri laana, tujibu ile. Sifa kwa Bwana Yesu. Hanga lainiwaka kubali kubeba laana kama sisi tunaishi chini ya laana. Lakini kwa sababu udhaifu yetu yote akaibeba. Sisi ambao tulikuwa tunaishi chini ya laana tukakombolewa kwa kazi ya msalaba. Ndio siri kubwa ya kanisa ile. Kama tutakuwa na mawazo ya kwenda mbinguni, haina maana tuingie kanisani. Mingine ni maaccessoire, ni nusu, ni chinyabuguma. Tunaingia mtuchange, vinaishia pale. Lakini lengo na shabaha yetu kubwa, tutaenda mbinguni na yote tuliamini tutaiona mbinguni. Jezebeli anamaliza mission, mfalme Ahabu furaha inarudia sana, bako na shamba inakuwa karibu yake. Biblia yangu inasema mission yake ilikuwa aifanye jardin, aifanye bustani ya karibu ya nyumba yake. Mwisho pale Biblia iseme kama aliimaka, kama alipandaka nini, Biblia iseme kitu. Lakini acha nimalizie nikwambie ya kwamba Biblia inasema ya kwamba huyu Jezebeli yeye alifanyaka, Mungu akatuma nabii kwenda kumwambia Jezebeli yenyewe anaingiza Mwisraeli, vyenyewe anafanya vya vinatuma watu wanakosa furaha na amani. Leo hii mfalme hana amani na jina lake liko katikati ya wale watu ambao hawajulikani na Mungu. Jezebeli utalipa, yenyewe ulifanyaka utabilipa. Biblia inasema ya kwamba nabii akamwambia hivi, kwa sababu uliuisha wengi we na wewe utakufa, utakufaka batakutoshaka kwa ile dale kwenye wanako alikuwa anachungulia shamba ya Naboti, batakutupaka chini na unapasuka na imbwa zinalambula damu yako vile vile ndio tunao utakufa. Mko nanisikia kule watoto ya Mungu? Ndugu zangu, Mungu abaki yake na deni ya mtu. Kama ni baba ulifanyaka utailipa mbele ulimwengu. Sikwambie kama utaenda jehanamu, sikusoete. Lakini nitakwambia hivi, mbele uende mbinguni utailipa.
Vyenye uko nafanya nusu kwa Mkristo vyote utavilipa mbele yote mbinguni. Mbinguni hakutaingia chochote kilicho wala kichafu havitaingia, tutavilipia hapa. Mungu atusaidie na Mungu.